Ni saa 6 na dakika 25. Nitajitahidi kuubana muda wangu, saa 7 kamili tuwe tumetoka. Dakika 35 zitanitosha kwa ujumbe ambao Mungu amenituma kuuleta kwenu. Katika siku ya leo tuna somo ambalo kama ulisikia vizuri fungu lililosomwa linasema, lieni enyi makuhani. Hebu someni wote.
Lieni enyi makuhani.
Tena.
Lieni enyi makuhani.
Kwani makuhani ni kina nani leo? Si ni sisi? Kwa sababu Biblia imetuweka sawa katika kitabu cha Petro, inasema kwamba sisi ni ukoo wa namna gani? Taifa la namna gani? Tena mtu mmoja anifungulie ilo fungu anisomee, kwa sababu hapo tunaweza tukamumunya maneno. Leo nimekuja na somo linalosema ni wakati wa makuhani wa Mungu kulia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa makuhani wa Mungu kufanya nini? Kulia. Lieni enyi makuhani. Lakini tukijaribu kuangalia, kuna wakati ambapo tumechukulia tu mambo ya kawaida wakati hatupo katika mambo ya kawaida. Tumechukulia shida wakati tupo kwenye changamoto. Niwaalike katika siku ya leo, unapoifungua Biblia yako, Pastor, naomba unisomee kitabu cha Petro kama umefika tafadhali.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9, neno la Bwana linasema: Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ndiyo. Naam. Haya, twende kwa vituo. Bali ninyi
Ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme.
Sisi ni ukuhani wa nini?
Kifalme.
Sio tu kwamba sisi ni makuhani, lakini ni makuhani wa Maana yake ni nini?
kifalme.
Juzi hapa mmeupata msiba wa Mheshimiwa Rais, ndio watu wanaanza kushangaa, kumbe rais alikuwa na watoto. Ni nani aliyekuwa anamfahamu mtoto wa rais? Ni kwa sababu kuna sheria za kifalme zinazosema royal family, na hizo sheria za kifalme haziruhusu mtoto wa mfalme kuzurura barabarani. Hata kama ni mke wa rais anatoka, lazima mbele kuwe na gari la kimulimuli ambalo linaonyesha anayepita ni mheshimiwa, alafu kinachofuata hapo nyuma anafuata mheshimiwa ni mke wa rais au ni mtoto wa rais, anapita kwenda sehemu fulani. Hawapaswi kujulikana kwa sababu wao ni watu maalum kabisa. Na ndivyo ilivyo, kama watu tu marais wa duniani wanafanya kitu kama hicho, sisi ambao tumeandaliwa kuwa wana wa mfalme tunafanya vitu ambavyo hata dunia inashangaa. Unapaswa unapofikia hatua uishi katika maisha ambayo wale watoto wanaoishi kwenye kasri, nafikiri unaweza ukamtafuta hata mtoto wa malkia wa Uingereza usimuone. Ni kwa sababu dunia inajua kutoa heshima, lakini sisi tuliopewa heshima na mbingu tunashindwa kutoa kama inavyostahili. Unapoitwa wewe ni Mkristo, unapoitwa wewe ni ukoo ukuhani wa kifalme, inabidi dunia yote itoe heshima kwako. Mchungaji, unaweza ukaendelea kunisomea.
Taifa takatifu.
Anasema ni taifa takatifu. Mbali na kwamba hawa wa duniani wenyewe wanakuwa ni taifa lakini sio takatifu, sisi ambao tunaitwa kuwa ni makuhani wa ufalme bado sisi ni taifa takatifu. Kuna siri kuu tatu ambazo ukizielewa katika siku ya leo unaweza ukabadilisha maisha yako, ukaamua kuishi katika muktadha mwingine ambao ni wa maana sana. Namba moja, wewe ni kuhani. Namba mbili, wewe ni mwana wa mfalme. Namba tatu, wewe ni taifa takatifu. Kwa hiyo lazima uonyeshe heshima. Sio kwamba watoto wa rais hawaruhusiwi kutoka nje Au hawataki wenyewe kutoka nje? Ni kwa sababu sheria ambayo inaonyesha kwamba rais ni mtu mkubwa, sheria ambayo inatawala ili kwamba kusitokee dharau yoyote, wala isije ikatokea kwamba kuna mtoto wa rais amefanya jambo hili na lile. Ndio maana wanafungiwa ndani. Wanapofungiwa ndani, wakiwa wanalelewa katika mazingira ambayo pastor unaweza ukakaa, wakiwa wanalelewa katika mazingira ambayo inafaa heshima, ndio maana huwezi ukamsikia yuko mtaani. Na sisi leo hatuwezi kusema kwamba hatupaswi kutoka mtaani, kwa sababu sisi tunatakiwa tuzitangaze fadhili zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoka kuzitangaza fadhili za Mungu kama makuhani wanavyokuwa wakifanya huduma, kama wana wa mfalme, tukijiheshimu kwamba tusijivunjie heshima, ili dunia itakapokuwa ikituona iseme hakika ni mwana wa mfalme amefanya nini. Kwa hiyo maisha yako yanafaa kuchungwa sana, kwa sababu Mungu amekupa heshima ambayo hata marais wa duniani hawana, hata wana wa wafalme wa duniani hawana, kwa sababu sifa ambayo wale wa duniani hawana ni sifa ya kuitwa taifa takatifu. Kwa hiyo unapokuwa unaitwa kama taifa takatifu, inabidi ufike mahali ukubali kuwa kuhani, ukubali kuwa mwana wa mfalme, na ukubali hapo ulipo kuwa taifa takatifu. Na kwa lugha nyingine, unapopita barabarani, watu wafike mahali waseme hakika mwana wa mfalme amefanya nini? Wakikutafuta pale ambapo wanakutafuta, wakutafute pale ambapo shida ni kubwa, imeishinda nchi, imeshinda viongozi wa nchi, mapolisi wameshindwa kuifanya, watu wa usalama wameshindwa kuifanya. Wanasema tunatumaini moja, kwa sababu kuna wana wa mfalme wa aliye juu, hao twende tukawaone. Hapo ndipo atakapokuja rais, utampigisha magoti, kwa sababu wewe ni mwana wa mfalme, kwa sababu wewe ni amiri, ni mwana wa amiri jeshi mkuu, sio amiri jeshi wa duniani, bali amiri jeshi, Bwana wa majeshi, yule anayelinda majeshi ya malaika aliyeko mbinguni. Ukiweza kulinda status yako kama mwana wa mfalme, unapokuwa ukitembea kama Petro alivyomwambia, wewe hata kuongea kwako, hata kutembea kwako ni kama watu wa yule jamaa, dunia itakuheshimu, na hapo ndipo utakapoheshimika na utakuwa umetendea haki. Hatuhitaji kufungiwa ndani kama watoto wa rais, kwa sababu rais anaogopa wakitoka nje wataenda kuharibu ile heshima ya urais. Mungu anataka alipokutuma utoke kama mtoto wake, una escort ya malaika, dunia yote ijue kwamba ni mtoto wa rais anapita. Wakati ambapo mtoto wa rais anapita, kimulimuli kinapita ambacho kinaonyesha kwamba kuna mtu maalum anapita. Wewe unapopita, malaika watoshi kuonyesha watu kwamba kuna mwana wa mfalme anapita. Na ndio maana tukiingia katika somo la siku ya leo, tunapokwenda kuangalia Yoeli katika sura ya Yoeli, kitabu cha Yoeli, tunaenda kuangalia sura ya kwanza fungu la 13. Ninakuja kwa watu wa Mamsera leo nikiwaambia kwamba dunia ilikofika tunatakiwa tubadilike, tuingie katika wito mwingine ambao nabii Yoeli aliuona na akaona hakuna msaada mwingine wowote. Na ukienda katika kitabu cha Yoeli 2 pia utaona anamwagiza mlinzi ambaye yuko katika mlima, katika mnara, anamwambia piga tarumbeta, tangaza hatari inayokuja ili kwamba watu wa Mungu waweze kuokolewa. Ukisoma Yoeli sura ya kwanza fungu la 13 utakuta Mungu anasema muda umewadia wa hawa watu kutoka sasa, wasikae hapo walipo, ili kwamba waende wakafanye kazi. Makuhani tumeitwa wakati dunia inapokuwa imeharibika, wakati dunia inapokuwa imefikia mahali pabaya, tumeitwa sisi wana wa mfalme tutoke, sio tu kutoka, bali tuende tukaomboleze. Na sio tu kuomboleza, bali tuende tukamwombe Mungu, na sio tu kumwomba Mungu, tukeshe kanisani tukiwa na mkesha. Hata siku hizi nashangaa tumewaachia mkesha watu wengine ambao mkesha ulikuwa unastahili kuwa wa kwetu. Wakati mambo yanapokuwa magumu ni wakati wa kulia, na wakati wa kulia ni wakati unapoona kwamba kanisa limeingia katika matatizo, nchi imeingia katika matatizo, ni wakati makuhani wanapopaswa sasa kufanya kazi yao. Na ndio maana hapo hawaagizi maaskari wanaobeba bunduki. Ndio maana Yoeli Hahangaiki kwenda kwa mfalme kumwambia nipe kikosi cha maaskari, kwa sababu tatizo lenyewe hata maaskari wenyewe wanaomboleza. Tatizo lenyewe hata wale wakuu wa nchi nao wanaomboleza. Mimi ambaye ninaitwa kuhani, ninaitwa mwana wa mfalme na ninaitwa taifa takatifu, nina uwezo wa kumlilia Mungu ili aweze kubadilisha mtazamo, aweze kuondoa shida iliyoko katika nchi. Ndio maana analia. Mchungaji, nisomee. Yoeli hahangaiki kuwaambia wale wabeba bunduki, anakuja ndani ya kanisa anawaambia makuhani, na makuhani hao ni mimi na wewe, kwa sababu sifa tumepewa, lakini tunakosea kufanya kile tulichoitiwa. Mchungaji, naomba unisomee.
Kitabu cha Yoeli sura ya kwanza na ule mstari wa 13, neno la Bwana linasema, jikazeni mkaomboleze,
Ndiyo. Sema jikazeni mkaomboleze.
enyi makuhani, pigeni yowe, enyi wahudumu wa madhabahu.
Ndiyo. Anasema watu wa kwanza wa kujikaza. Mzee Mroho, ni ishu ya kujikaza, ishu ya kufanya kazi hii ya kupiga tarumbeta. Wakati unapoona viashiria vinaonyesha kwamba hakuna tena amani, hakuna maisha, unapaswa ujikaze. Na kujikaza kwa kina mama ni kufunga kibwebwe kabisa. Wakati tunapoambiwa tufunge kibwebwe, tunalegeza vibwebwe vya kiroho. Naposema kibwebwe nafikiri mnanielewa. Mama akiwa amefiwa bila kufunga kamba kwenye kiuno anaweza akaanguka. Na ndio maana unaona hata kama anapoona jeneza linakuja, unaona anaanza kujipanga, anafungua kanga, anafunga, kwa sababu anajua ni wakati wa kulia, ni wakati wa kuomboleza, ni wakati ambao hatuwezi kusimama, ni wakati tunapohitaji nguvu. Mungu anatuambia sisi ambao ni washiriki wa kanisa la Mamsera, makuhani, anatuambia sisi tulio wana wa mfalme, anatuambia sisi tulio taifa takatifu. Tunapoangalia ambao tumewekwa katika minara kupiga kelele, tunapoangalia tujikaze tukaomboleze. Endelea msomaji.
Njooni mlale usiku kucha katika magunia.
Anasema njooni mlale usiku kucha katika magunia. Ni hali ambayo unakiacha kitanda, na yale magunia ambayo walikuwa wakiyavaa ni magunia ambayo yalikuwa yanawasha mwili. Kwa nini uvae hilo gunia? Ni ili uvae hilo gunia mwili wako uwashe, ujue ni wakati wa kilio, sio wakati wa kustarehe kwenye godoro, sio wakati wa kustarehe kwenye blanketi, ni wakati wa kuvaa gunia likuwashe vizuri, ni wakati wa kujimwagia vumbi ili ujikune vizuri, ni wakati wa kutolala, ni wakati wa kumlilia Mungu. Na wanaoagizwa sio maaskari, wanaagizwa makuhani, wanaagizwa wahudumu wa madhabahu ambao ni mimi na wewe, kwa sababu kwenye madhabahu walikuwa wakihudumu makuhani, ili tuweze kulielekeza kundi ambalo linakwenda kuangamia kwa sababu ya dhambi iliyoingia. Tunapaswa kueleza ulimwengu uovu katika ulimwengu. Tunapaswa kueleza ulimwengu kwamba kuna kitu kinaitwa chapa ya mnyama inakuja. Tunapaswa kueleza ulimwengu kwamba huu sio wakati wa kuipokea chapa hiyo. Inabidi tutembee katika ulimwengu bila kuogopa, tuyaseme yote katika uhalali wake. Kwa hiyo hapo anaendelea kusema, ikiwa hatutafanya hivyo, Mungu ataleta mapigo baada ya mapigo.